Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake tena, lakini bila kupoteza muda kabisa, leo nakuja na title nasema kwamba wazazi ndio walio sababu au ndio wanaochangia ndoa nyingi za sasa kusumbua. Wazazi ndio chanzo kikubwa cha masumbufu yanayoendelea kwenye ndoa nyingi sasa. Kwa nini nimeongea hivi? Ni kwa sababu kuanzia miaka ya 90 na pale ndipo wazazi duniani walianza kupungua, kwa sababu wazazi sasa hawapo. Yaani wazazi, naposema mzazi, mzazi sio tu kuwa na watoto wawili watatu, ila mzazi ni kuhakikisha hao watoto ulionao unawafundisha nini. Uzazi sio kuwa na watoto, uzazi ni mafunzo, ni elimu, ni mafundisho. Manake ukiwa mzazi, kama utashindwa kuwafundisha wanao, wewe sio mzazi, wewe ni dume au wewe ni jike. Majike au madume yenyewe akiwa na watoto hayana mpango wa kuwafundisha chochote, kwa sababu yenyewe alishamaliza kazi yake kuleta kiumbe mwingine duniani. Lakini mzazi kama mzazi, lazima ukishajua kuwa una watoto, lazima uwe na wajibu kwa hao watoto. Uhakikishe uliwazaa kwa kusudi gani na unawafundisha, unawalea kwenye njia hiyo. Biblia inasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Manake kumbe mtoto si mtoto, mtoto ni malezi. Ukikosea tu kumlea mtoto, huyo sio mtoto tena. Nimeona vema kusema hivi kwa sababu wazazi wa sasa ni kuzaa tu na kuachana na watoto. Unazaa watoto ukishanyonyesha unaachisha, kama wanyama ambavyo wanazaa tu, akishazaa ananyonyesha, anaachisha tena, anazaa, ananyonyesha, anaachisha. Wamekuwa ni kama wanyama. Lakini mzazi kama mzazi, lazima ukizaa mtoto lazima kuna njia utataka apite, na hiyo njia ni lazima, sio hiari tena ya mtoto, bali ni lazima. Nimependa kuongea hivi ni kwa sababu Tanzania tuna maadili yetu, Tanzania tuna desturi zetu, na imani au wokovu au chochote au shule hakikuja kwa ajili ya kuporomosha au kuondoa desturi zetu na kanuni zetu na taratibu na asili yetu kama Watanzania, kwa sababu hapa Tanzania ni wazi kabisa inajulikana kwamba mwanamke lazima awe chini ya mwanaume. Huyo mwanamke lazima ayaweze mambo yote, ajue kupika, ajue kuosha vyombo, ajue kufua, ajue kuipanga nyumba vizuri. Huyo ndo mwanamke. Kama atafanya mambo mengine ni nyongeza, lakini hayo mambo madogo ndo msingi unaoweza kuibeba ndoa ya mwanamke ambaye hatakuwa kero kwa mume. Unajua, niseme jambo hili kwamba mambo ambayo yanaleta usumbufu, yanayoleta chanzo, ndo chanzo kikubwa cha usumbufu kwenye ndoa, sio mambo makubwa, sio mambo makubwa, ni madogo madogo. Tunakuta mke anajibu hovyo kwa sababu alikosa mafunzo kwa wazazi. Wazazi tu walipomzaa wakamnyonyesha, wakamwachisha, wakampeleka tu chuo huko akaendeleage kusoma chuo huko hajui kupika, chuo huko hajui biashara, chuo huko hajui kilimo, hajui kazi yoyote. Unakuta mwanamke anaolewa hajui kazi yoyote, anaingia ndani kwa mwanaume hajui kazi yoyote, hajui jinsi ya kujibu, hajui jinsi ya kunyenyekea. Unajua, ni mambo madogo tu, ni mambo madogo, mambo madogo sana yanayoweza kuleta amani kwenye ndoa. Sio mambo makubwa, sio mambo makubwa. Usizani kinacholeta migogoro kwenye ndoa, usizani ni umaskini. Usizani kinacholeta migogoro kwenye ndoa sio umaskini, sio mavazi, sio chochote. Ni mwanamke kushindwa kukaa kufiti kwenye nafasi yake. Kwa sababu kama mwanamke ukishindwa kufiti kwenye nafasi yako, huwezi kufua sawasawa, huwezi kupika sawasawa, huwezi kujibu sawasawa. Hata kama unajiremba kiasi gani, kila asubuhi unawahi saluni, bado ndoa yako utaachika. Utakuta pamoja na rasta unazosuka, pamoja na wanja unaopaka, pamoja na rangi unazopaka kwenye kucha, bado utaachika, kwa sababu ndoa sio unapaka nini kwenye kucha. Ndoa sio rasta unazovaa, ndoa sio rasta unazosuka. Ndoa ni maisha kamili, ni maisha kamili ambayo yanahitaji akili, ambayo hiyo akili kama tungekuwa na wazazi, wazazi wangetufundisha kupika. Ni mambo madogo sana.
Wazazi wangetufundisha kupika, wangetufundisha usafi, wangetufundisha jinsi ya kumjibu mwanaume. Lakini saa hizi unakuta mwanamke tu anajibu vyovyote anavyotaka. Mwanamke anajibu vyovyote anavyotaka kwa mwanaume, kwa sababu Wamarekani waishatufundisha kwamba haki sawa, lakini kumbe haki sawa, lazima mwanamke bado, pamoja na kwamba haki sawa, bado mwanamke anatakiwa kujifunza kutii kama Biblia inavyosema, kutii hususan kwa yale ambayo ilikuwa ni lazima kuyatii. Lakini mwanamke akishindwa kutii, ndo hivyo unakuta kaachika, kaachika, anasumbuka. Nimekuta mtu wa Mungu, inasikitisha sana, kwa sababu saa hizi wanawake ni makamanda. Yaani kumpata tu mwanamke mnyenyekevu ni ngumu sana. Ndio maana saa hizi hata ukitaka kuoa, kaa chini, ujipange tu kabisa, ujue hapa nataka kuoa, ila lazima huyu mke ambaye nitataka kumuoa lazima nimfundishe kila kitu, nimfundishe kupika, nimfundishe kuosha vyombo. Huyu mwanamke ninayetaka kuoa nimfundishe jinsi ya kujibu. Huyu mwanamke ninayetaka kuoa, yani nimfundishe kila kitu, kwa sababu wazazi walishindwa kumfundisha mwanamke. Unakuta anavaa tu vyovyote. Yaani saizi hakuna wanawake, kuna majike. Saizi kama mwanaume unataka kuoa, kama unataka jike, majike yako tele, yenye sura nzuri, yenye umbo mzuri. Kama ni majike, majike yako tele, majike tu ya kulala nayo. Lakini ndoa sio umepata jike la namna gani. Ndoa ni umepata mwanamke anayejitambua, mwanamke mwenye akili ambaye hata kama yako mengi hajui, bado awe tayari kujifunza, awe tayari kujifunza, awe tayari kupangwa, awe tayari kupangwa, kwa sababu mwanamke lazima ajifunze yeye kutii. Kutii hususan ukishaona mwanaume ana akili kukuzidi, jifunze kutii. Unakuta mwanamke huwezi kutafuta hela ya chakula, huwezi kutafuta hela ya mavazi, huwezi hujiwezi kwa ujumla, lakini unajikuta bado una kiburi. Mwanaume anakulisha, anakuvalisha, lakini pamoja na hayo yote, hata uweze kujitunza na kujiweza, mwanamke bado lazima ujifunze kutii, kwa sababu kama umeamua kuolewa, kwa sisi huko Afrika mwanamke huwa anaolewa, mwanamke haoi, mwanamke huwa anaolewa. Na kama umeamua kuolewa, basi umeamua kutii yale ambayo yatafanya ndoa iwe na amani. Umeamua kutii, uwe na uwezo wa kupika, uwe na uwezo wa kujibu vizuri, uwe na uwezo, uwe na hekima, uwe mnyenyekevu. Unyenyekevu ndo maisha yanayofanya ndoa nyingi ziwe na amani. Lakini ukijiona kwamba mimi mwanamke usinichukulie poa, naweza nikaondoka, usizani nyumbani tumeua, ndo tumekuwa na wanawake ambao kwa kweli mtu wa Mungu niseme tu, wazazi mafunzo walio, kwa kuwa hawakutupa mafunzo yoyote, ndo chanzo kikubwa cha sisi kuwa na ndoa ambazo hazieleweki. Yaani saizi kuipata tu ndoa ya watu wenye akili ni ngumu. Wanaume wenyewe nao hawana mafunzo, hawana akili. Yanaota mwanaume tu yupo yupo. Mimi nasema hivi, unakimbilia nini kuitwa baba wakati huna akili? Unakimbilia wapi kuitwa mwanaume wakati huna akili? Wanaume tu sio kunguruma sauti. Mwanaume ni akili, ni akili. Hata kama una hela, lakini viweko tu vitu ambavyo utakuwa unafanya vinavyoonyesha kwamba huyu ana akili. Ana akili, namna ya kuongea kwako, hekima yako wakati wa kuongea, hekima yako wakati wa kuvaa, hekima yako namna unavyoishi, sio mtu tu mlopokaji. Kwa sababu ili mtu akuheshimu, lazima pia hata na wewe ujiheshimu. Niseme tu, wazazi, fundisheni watoto, na ninyi wanawake kuweni tayari tu kabisa kufundishika. Mtu wa Mungu, niseme tu hivi, saizi wanawake ni makamanda sana tofauti na zamani. Wanawake ni makamanda sana tofauti na zamani. Zamani wanawake ndio utawakuta wanafagia uwanja. Kama ni kanisani utawakuta wanawake ndio wanafagia uwanja. Kama ni kanisani au mahali pengine popote utawakuta wanawake ndio wanashughulika na usafi. Wanawake zamani ndo maadili ya Kiafrika, kwa sababu sisi Afrika tulimjua Mungu hata kabla ya Biblia. Tuliishi maisha yanayompendeza Mungu hata kabla Biblia haijaja. Kwa wanawake ndo walikuwa wanashughulika na usafi. Lakini saa hizi wanawake ni makamanda. Unaweza kukuta unafagia uwanja, anakupita kamanda, anapita, ana amani zote, kwa sababu alikosa mafunzo kwa wazazi, alikosa mafunzo na ana amani, alikosa kufundishwa maadili, maadili ya uchamungu, kwa sababu uchamungu ni wa Afrika tulivyokuwa zamani kabla ya Biblia, mwanamke alivyokuwa akiheshimu mwanaume zamani. Lakini sasa Mungu tu atusaidie sana, atusaidie sana, kwa sababu wakati tulionao ni wakati ambao Maadili yameporomoka kabisa, na nje ya maadili haya basi tumekuwa tuna ulokole ambao haueleweki kabisa. Nimalize tu kwa kusema, mzazi, fundisha mwanao, na pia mwana jifunze kujifunza. Yale mambo ambayo anaweza akafanya upande thamani yafanye. Uwe msafi, uwe ni mtu wa kujibu vizuri, utajikuta tu umekuwa ni mtu ambaye ni baraka sana, sio mzigo kwenye eneo lolote. Nikutakia wakati mwema. Amen.